Kwa hiyo sherehe maana ndo ya kwanza tunajua inakuwaga na mashamsham.
Chombo, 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 chombo hicho chombo.
Wapi sasa, Zanzibar au wapi?
Ah, hatari. Surprise.
Nakuja baadaye, nakuja. Tutaongea vizuri uso kwa macho.
Hayo ni mambo ya surprise.
Nitajie tu hata alfabeti ya kwanza bibie.
Alfabeti, kwa alfabeti sijakutajia Juma, siku hizi umeshakwambia.
Ndio nikose haki ya Mungu tena.
Na ukose wewe kaa ukijua tu kwamba chombo chombo chombo. Jamani, kuna watu wanakuwaga na bahati zao, watu mtahangaika we, mtafanyaje we, mtu kiulaini tu.
Watu wataenda mpaka Uturuki, lakini hora.
Yaani watu watahangaika we, watanana, lakini kuna jamani, kweli kila mtu Mungu kamwandikia. Senyewe tujaamini. Lakini hapa yenyewe pia hatuamini, lakini katuhakikishia 100%.
Na ndo kaanza kuswali saa hizi na msala nimeuona ofisini.
Na barua tayari iko mezani. Hebu nisiongee mambo mengi.
We. Sasa wewe unasema barua, mbona unasema kaoa jamani? Unanivuruga hapa sasa Sheikh.
Naomba tu niache ndugu yangu.
Kwa hiyo ameoa au ndo anaelekea kuoa?
Wewe jua tu jamani, we Juma jamani, ndugu yangu, we ndugu yangu mwanafamilia, utaambiwa au utajua mwenyewe, atafunguka, utajua. Lakini chombo hatari.
Haya, haya, nitakupigia baadaye basi.
Sawa.
Maskini Esma hata alikuwa hajijui, anajilamba tu.
Anajilamba, anajilazua. Lakini pale mwanzoni kama alinishtukia,
Mwanzo alikushtukia, lakini baadaye ulipokuwa unaendelea kuongea naye
Wewe unafikiri lakini ukabadilisha, ila akamshtukia.
nilibadilisha maongezi. Yaani yule alishtuka baada ya kupiga kigeregere.
ndio.
Nisingepiga kile kigeregere asingejua, kwa sababu mimi maongezi yangu na yeye yanakuwa sio ya staili ile. Anajua kabisa huyu ananirekodi.
Kasema kwamba utahangaika we, kuna sehemu unaenda unazama.
Unazama kuna watu wadada wa mjini wazuri wenye majina yao wenye nini. Unajua unafika kipindi mtu anasema sasa nitulie kwa mtu mmoja basi. Akisema inatosha inatosha. Unaona tu wenye bahati zao ndio nyota dida, tunarudi pale kwenye nyota. Chezo nyota.
Tunaendelea mbele, ikawaje?
Sikukwamia hapo mie Juma. Mnielewa vizuri Dida?
Ndio.
Nikampigia Sheikh Momo. Sheikh Momo ifahamike kwamba Ricardo Momo ni ndugu yake kabisa na bwana Diamond Platnumz. Ni mdogo wake kabisa.
Ricardo mdogo, Momo mkubwa.
Ni Ricardo mkubwa. Ricardo mkubwa.
Ricardo mkubwa, eti Momo mdogo.
Diamond mdogo.
Diamond mdogo.
Ndio nikampigia simu. Twende tumsikilize Ricardo Momo.
Jumaa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jumaa.
Kheri.
Jumaa. Kheri, niambie.
Poa tu, mambo.
Fresh, uko wapi?
Sijakuona ofisini.
Lakini na simu zako za asubuhi asubuhi hizi. Watu tuna majukumu, tuna familia.
Una majukumu unatengeneza dunia?
Lazima ikabidi mwanadamu ana majukumu bwana, u accept majukumu. Yes. Doubt. Nimetoka mimi kwa ofisini. Nini? Eh?
Hatimaye dua lako limefanya kazi.
Nini sasa? Jua gani?
Sasa sikiliza Momo. Mimi na wewe tunaongea familia wawili.
Ndio, ndio.
Naomba nataka jibu moja tu kutoka kwako. Mdogo wako kaoa hajaoa? Mwezi mtukufu, usidanganye.
Kuna nyimbo moja, kuna nyimbo moja ya taarabu. Unajua nyimbo hiyo? Hiyo nyimbo inasema vipi? Ikiwa Mola ameandika, na sisi tutaoana kama alivyotukumbanisha, mimi nawe tukajuana. Unajua nyimbo hiyo?
Sawa Mlisa Mzee Yusuf.
Afu anamaliza anasema zimeandikwa mbinguni ndoa zote na Rabbana akipenda Rahmani, inshallah tutaoana. Juma, mimi sipendagi kukaa na jambo, nakwambia kweli.
Niambie.
Nimekuja hapa kwa Simba. Simba kaletewa msala. Msala umeandikwa, sikiza vizuri, msala umeandikwa tumai ruhi, tumai ruhi.
Nakusikia. Ruhi.
Assalamu alaikum my habibi. Msala huu mzuri nimekupa leo, ikawe ishara na ukumbusho kwamba sala si kwa ajili ya Allah, sala ni kwa ajili yako yetu, sababu sisi tunamhitaji zaidi yeye kuliko yeye anavyotuhitaji sisi. Maana maneno hayo utakujua.
Lakini wewe Sheikh Momo, Nakusikia.
Sikiliza vizuri, Sikiliza vizuri. Alafu ikaenda tena ikasema, akampa nyimbo ya saba unaijua vizuri. Inasema duniani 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 mithili yako hapana.
Huwa ametuma Gomeni.
Na peponi na peponi na peponi tutakutanishwa tena. Afu akasema nakupenda ruhi.
Sasa wewe sikiliza kwanza, usitufanye sisi watoto wadogo.
Naam, naam, naam.
Hii isije ikawa kiki ya kaswida mliotoa Ramadhani.
Sasa kaswida inahusiana nini na umesikia kaswida?
Dunia siku hizi imebadilika, imevaa gagulo.
Kaswida umesikia kwamba inamaanisha kwamba Ramadhani. Ingekuwa labda tumetoa kaswida ya ndoa tungesema hapo ni kiki. Na inafika pindi mimi unajua, inafika pindi unajua mwanadamu kumtambua mtu kama kapata na kapata yule ambaye nafsi imeridhika. Kila unapokaa naye unaona zile bashasha bashasha zile amani nini, na uzuri kwamba umekuja hapa tunakwenda kufuata masharti, kwa sababu mwenyewe mhitaji anasema nataka jambo likamilike zaidi. Akasema yeye kapata baada ya kuhangaika muda mrefu, sasa kampata yule ambaye anahisi sasa nafsi yake imegota hapo. Nimekwambia tumekuja hapa, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya hilo jambo, tumekutana na hichi chokwambia nilichokusomea sasa hizi hapa.
Ndio.
Na nacho hapa.
Hilo mbona jana nimeliona ofisini ana swali.
Kimewekwa Kwa sasa na maana mpaka kufika hatua hiyo, mpaka ukaona ngamia kainamisha shingo ujue kakubali kuchinjwa.
Lakini we Momo ndo yako ya kwanza dunia nzima tulijua kama Momo kaoa. Sasa huyu ndo yake ya kwanza tu, ya kwanza baada ya maneno mengi mnaficha ficha kama utumbo jamani, kweli.
Kisheria anasema ficheni uchumba wenu, tangazeni ndoa zenu.
Hiyo ndoa ya kutangazwa ndio hii mnaficha.
Tupo kwenye process. Mambo yakikaa sawa kila mtu atajua kwamba lini, saa ngapi na muda gani ili jambo litakuwa kwenye midomoni mwa watu.
Jibu ni moja, ameoa ama hajaoa?
Amempata ambaye tupo kwenye process za kukamilisha hilo jambo.
Aha, kumbe bado hajafunga ndoa.
Amepata Juma.
Nani? Sasa nani?
Sasa ndio nikakusomea hapa kwamba ni nani si nani, ndio watu watajua baada ya jambo kutangazwa. Lakini tayari mpaka mimi nakwambia hivi naongea kwa bashasha.
Msanii, mtu maarufu. Mtu maarufu.
Maarufu sana. Na watu wanamfahamu sana sana, na atamfahamu zaidi siku hiyo ikifika. Nakwambia utaona.
Herufi gani?
Watafahamu.
Herufi gani anaanzia huyo?
Watajua tu.
Wewe sijakuzoea hivi mwezi mtukufu.
Juma niache bana, mimi sitaki hiyo tunateta hapa. Sitaki, niache, nimefunga mimi niache.
Haya.
Una haraka utajua.
Mwambie bwana harusi Chechei, namwambia anamsalimia.
Nipo naye hapa anakuja hapa.
Mwambie akitoka mwambie Chechei.
Ujue kama ni jambo sina maskhara. Mimi nipo hapa. Hapa namsubiri yangu mama afike, na kuna maanko wengine kama wawili nakuja hapa. Tutakwenda kuvamia katika hiyo nyumba ambayo wenyewe wanatusubiri kwa hamu. Ninavyokuambia hapa hizo simu zinavyoingia, ninavyoulizwa mnakuja saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi.
Bi harusi ana kiherehere.
Aya, nakwambia hivi, tayari ngamia, tumeona ngamia kainamisha shingo. Na maana juu tayari kwa ajili ya kuchinjwa huyo.
Na bora mfanye haraka bwana akayuko haili huyo.
Tuombe dua.
Inshallah.
Tuombe dua.
Inshallah Shamo, baadaye.
Lakini bana nakupa hizi za kifamilia. Mpaka nakujua.
Sawa. Simu zangu mpokee basi, msiniogope.
Wewe na kwanza na rekodi ni wewe.
Kurekodi nataka nini mimi kurekodi? Wewe sinakuita studio tu kabisa.
Haya, nimekupa hiyo, kaa nazo Juma. Basi usinitie aibu ndugu yangu bana.
Haya, poa.
Haya.
Momo ushadhalilika huko. Wakati Momo unatoa za ndani, ushadhalilika. Anakwambia usinizalilishe bwana ndugu yangu.
Usinizalilishe.
Ushadhalilika Momo long time. Juma, mimi simu yako kuipokea.
Unanipigia Momo nini? Unanipigia simu za nini sasa?
Momo anapiga.
Ananipigia. Unanipigia simu kutaka nini sasa? Haya ni mazungumzo tu ya kawaida Sheikh Momo, mazungumzo ya kawaida. Tutaongea nikitoka hapa.
Mtume.
Hatari. Kwa hiyo Juma, jambo liko njiani.
Sasa jambo mimi nakupa sasa za ndani ambazo mimi fununu zangu mimi ambazo nimepita chini kwa chini. Hii nakupa kabisa. Black and white. Nasibu anaoa leo jioni baada ya kufutari.
Leo.
Leo jioni. Leo jioni baada ya iftari. Leo. Leo jioni baada ya kufutari. Nawaletea kesho.
Sasa wewe mbona unaniangalia mimi?
Nakutazama udugu.
Wewe unaniangalia mimi nimefanya nini sasa?
Udugu wangu.
Maana mimi ndugu wa karibu nafichwa.
Mimi nimefanyaje sasa?
Sasa mimi nimeamua kuliachia wazi. Leo jioni.
Wewe mwangalie Idris ananitazama mimi. Mimi nimefanyaje?
Wewe mbona unasikia unajikunyata kunyata? Utakusema.
Unamtazama udugu.
Kumbe ulikuwa unajua naficha.
Kwa sababu
Mnajua mnaficha hapo.
mimi sijui chochote. Mimi Huyu mimi leo jioni naenda kuna mtu anaolewa.
Umesikia? Dida unajua.
Mimi naenda sehemu nyingine tofauti.
Dida kaniambiaje?
Basi nyinyi.
Leo kuna mtu anachukua jiko.
Mimi lakini jiko letu sisi kama jiko la gesi au jiko la mkaa sisi hapa.
Na mimi tu lakini mimi pia mimi Juma nikaomba heri, nikasema kama anachukua jiko basi inshallah iwe heri.
Mimi nimejisemea vyangu mimi. Sijasema vya huku.
Sijui Juma, labda Dida mwenyewe alikuficha.
Dida anajua.
Dida,
Mimi najua kama Dida anajua.
Kuhusiana nani wewe, kuhusiana na nimewaambia leo naenda kuna mtu anaolewa.
tumeingia hapa Dida, umeniambia. Wasikilizaji mlikuwa mashahidi Dida wakati umeniambia.
Nimesema lakini nimekutajia anaolewa nani au anaoa nani?
Na kwa nini
Ukaniambiaje? Ukaniambia nitakwambia.
Nimekuambia leo naenda, nimealikwa kwenye shughuli. Kuna mtu anaolewa, anachukua jumba.
Sasa wewe kwa nini ufiche?
Umesema hivi kuna.
Kwa nini mnaficha wasikilizaji?
Nimefanyaje?
Kwa nini unaficha?
Nimemficha nani mimi jamani?
Dida umesemaje?
Kwa hiyo mimi naona raha sipokelewi simu na ndugu wa karibu.
Hujasema Dida Juma.
Nyie mmekaa mmejitoa.
Mimi
Dida tena hajasema kuna mtu anaolewa, akasema kuna mtu anaenda kuchukua jiko anaoa.
Babu Idi usibadilishe maneno, nimekwambia hivi leo jioni.
Kuna kuolewa na kuoa.
Na kuoa.
Maana yake mtu akisema kuna mtu anaenda kuoa
Na ukizingatia maneno ya Sheikh Momo hapo, kasemaje Momo, Ricardo Momo kasema kwamba anayeolewa ni maarufu sana na watu wanamjua
Na watu wanamjua sana.
Mimi
sana.
Kumbe Dida
sijui.
Watu wanahalalisha leo.
ili kutaka kuna
Mimi naenda kwenye shughuli, kwenye harusi leo jioni, twende tumealikwa kwenda kula sehemu.
harusi umealikwa sehemu gani?
Sehemu yetu.
Itaje sasa hiyo sehemu.
Aviingiliani na huko kabisa.
Dida unakiuka miko ya kazi na miko ya umbea.
Miko ya kazi ipi sasa jamani?
Na
Raha umbea tushirikiane.
kwa Juma hiki.
Tushirike sana, unanishirikisha kwenye nini?
Kwa Juma nao ulikuwa umefichwa. Wewe ulikuwa umefichwa.
Na hizo simu sipokelewi naambiwaje? Na nani? Kwa labda alikuwa anasubiri muda ukifika, maana jana nimefika kumbe jana kuna kikao. Si niwaambie hapa.
Sawa wasikilizaji, mimi nimesema kwamba naenda kwenye shughuli jioni.
Alafu Momo kasema
Mimi nimesema naenda kwenye shughuli jioni, kuna harusi, kuna mtu anaolewa, tunaendelea
Hujasema kuna mtu anaolewa.
kuongeza vyombo.
Umesema hivi, hujasema kuna mtu anaolewa.
Lakini sijasema kwamba naenda mtaa gani, wapi, anaenda kuolewa nani.
Umesema kasema hivi, kasema hivi. Kasemaje?
Nimesema naenda kwenye shughuli, samahani.
Kamtetemo kule.
Samahani, nimesema naenda kwenye shughuli.
Kasema hivi.
Naenda kwenye ndoa ya nani najua mimi.
Kasema hivi, naenda kwenye shughuli, kuna mtu anaoa.
Sawa, anaoa lakini sijamtaja mtu.
Sasa Dida wewe kwa nini ufiche?
Nifiche nini sasa?
Wewe ni ndugu wa karibu.
Sasa unaficha nini sasa?
Samahani wewe. Mimi naenda kwenye ndoa ya mtu mwingine.
Sasa ndoa siku zote, hata ndoa yote Dida unayoendaga lazima utaje watu. Uongo kweli?
Anataja.
Juma, malizia mambo
Mwago unataja.
Mimi niwaambie tu ya kwamba niwaambie.
yako. Leo hii anaoa mtu kweli.
Mimi leo jioni hii nakupa za ndani. Sipendi mimi kuwapa vya uongo wasikilizaji wangu. Jamani, kesho kikao chetu kinaendelea hapa hapa.
Idrisa.
Hapa hapa na jina nitataja. Tembelea kwenye page yangu, tembelea kwenye page ya Wasafi FM, lolote tutakuwekea hadharani. Tulieni hapo hapo.
8 8 9.
Wasafi FM.
Yes, no doubt. Hello everybody. Hello. Basi kwa hii. Ndani kabisa. Najua mnajua. Na tunajua mnajua. Tunapigaje mnajua. Tumeshikilia wapi mnajua. Tunaburuzaje mnajua. Tumeshikaje nchi mnajua. Amerudi lini? Upote Sema matachini wewe. Yes, no doubt.
Haya, kuna mwingine anataka kuongea? Kuna mwingine huko kabaki?
Hawa wawili.
Okay, sawa.
Wengine nikiwapigia simu zao ndio kama hivyo.
Kwa Dida, harusi saa ngapi unaenda wewe?
Alijojombee.
Kwenda wapi?
Wewe kwenye hiyo harusi unaenda wewe?
Mimi shughuli yangu ya kwenye kufuturu, baada ya kufuturu.
Kwani ndoa si jambo la heri?
Jambo la heri.
Hakuna, no doubt, no doubt, no
Jambo la heri.
Yeah.
doubt.
Na unaona wenyewe ambao wanafamilia hata wapo tulivyoongea nao wana furaha tele.
No doubt, lakini
Umeelewa?
Kwa hiyo saizi manake pale nani kuna yule Uncle K ikafika au?
sasa si
Jambo la Uncle Kesi kwa mwanamke.
Okay.
Ni tunaenda kuoa. Nipo. Nimevaa. Wewe kazi unaionaje? We, mpaka nimevaa hivi jamani kweli.
Mafuta hiyo kabisa. Alafu hiyo kanzu ndio ulichukua Dubai.
Kweli mimi nimefunga, lakini sasa kama nimefunga
Muda umefunga, usiseme uongo
Kwani
kwa kama nimefunga
ndio.
Dida mbona alivyolewa sijui nani unatuambia, unatubana unaongea.
imekuwaje? No problem, no doubt, no doubt. Hii ni ndoa naenda nyingine kabisa.
Hii jambo la heri jamani.
Sawa.
Jambo la heri.
Kuoa siku ya mwezi mtukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, bonge moja la swawabu Dida.
Swawabu zake nyingi sana.
Swawabu za kutosha.
Tuende na burudani.